Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyeweza kuhudumu kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya ameweza kurudi rasmi katika taifa hili la Kenya, na siku ya leo ameweza kuwa na mkutano muhimu katika jiji kuu la Nairobi nchini humu. Kulingana na habari za kuaminika zilizoweza kupeperusha habari hizi kuhusiana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kurudi nchini humu baada ya safari yake katika taifa jirani la Angola kwa ajili ya kusuluhisha mizozo inayoendelea taifa la Rwanda pamoja na DRC Congo. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kwa mujibu wa habari za kuaminika tulizo nazo ni kuhusiana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kupewa wadhifa mkuu na jukumu kuu katika EAC. Kulingana na vyombo vya habari vilivyoweza kupeperusha habari hizi, wameweza kueleza ya kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta ana jukumu kubwa katika EAC kwa wadhifa aliokuwa nao kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wengine wakuu katika taifa hili la Kenya na nje ya Afrika ili kuleta amani kwa mataifa haya mawili, DRC Congo pamoja na Rwanda. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na wadhifa aliokuwa nao rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kurejesha amani katika mataifa haya mawili? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.